Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa? Karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Wema Sepetu pamoja na yule future husband wake. Kama unakumbuka, takriban wiki mbili zimepita tulikusogezea story ambayo ilikuwa ikihusu Wema Sepetu kuweza kuelezea ni namna gani ambavyo future husband aliweza kuharibu maisha yake kwa muda mfupi na anajutia kuwa naye katika mahusiano. Wema alifunguka mambo mengi sana, lakini siku ya leo future husband amekuja kumchana Wema na ameweza kufunguka mambo mazito sana tena ya aibu, na mpaka watu wakabaki wanajiuliza hawa watu wawili wana kitu gani kati yao, kwa sababu Wema alieleza kwamba future husband alikuwa tapeli, alimtapeli zaidi ya milioni 40 za Kitanzania, lakini leo future husband amekuja kuandika liwaraka fulani lirefu na kuelezea mambo mazito ambayo inabaki yanashangaza umma. Nikasema si mbaya, kwa kuwa tulikusogezea story ya Wema kulalamika, basi tukufahamishe pia kitu gani ambacho Future Husband ameweza kukiandika siku ya leo. Kwamba umfahamu Future Husband ni nani? Huyu mwanaume anaitwa Official PCK, kupitia Instagram page yake anatumia hivyo. Ni mwanaume ambaye tulimfahamu kupitia Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, na alipelekea mpaka Wema kuweza kushtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuposti picha na video zisizokuwa na maadili katika mtandao wake wa kijamii. Walikuwa wakikiss, wakila denda, wakifanya mambo fulani mazito mazito ambayo yalikuwa hayapendezi katika jamii. Kwa hiyo Wema alichukuliwa hatua na kesi yake iliisha baada ya Wema kutolewa hukumu ya kwenda jela au kulipa faini ya shilingi milioni 10, na Wema akaweza kulipa faini ya shilingi milioni 10 akawa huru. Sasa baada ya Wema kufanya interview na kina Juma Lokole kuzungumza yale ambayo tulikujuza, hatimaye Future Husband amekuja kuandika kupitia Instagram page yake ujumbe fulani mzito ambao umezua maneno mengi. Kupitia Instagram page yake aliposti picha yake na kuandika, Wema Sepetu, nao ni miaka miwili tumeachana na kila mtu anafanya maisha yake, but why wewe kila siku huchoki kuniongelea? Leo nimeiona clip uliokuwa unahojiwa na Juma Lokole na kina Kwisa kwenye kipindi cha ICU. Hivi Wema, nikisema nianze kukuchambua A to Z, hauoni kama utaaibika? Ni mara ngapi nilikuwa nikiitisha press conference na waandishi wa habari na kila ukisikia unanitafuta na kuniomba nitulize jazba na ninakaa kimya? Au ni mara ngapi umeweza kumtuma Aunty Ezekiel aje kukuombea msamaha? Na kama unakumbuka ulivyomtuma Petitimani aje kukuombea msamaha, nilimwambia kuwa sina tatizo na wewe, but nikamwambia ili nikusamehe, watangazie watu wote kuwa wewe ndiye uliyekuwa mkosaji na wewe ndiye ulianza kuvujisha zile picha na video kwa kumtumia cha kubanga ili aweze kuziposti, na ukaona haitoshi wewe mwenyewe ukachukua ukaiposti kwenye Instagram page yako na kuandika Future Husband. Ulipoona maji yamekufika shingoni ukaanza kudanganya umma eti mimi ndiye niliyeposti huo ujinga, na watu wakatokea kukuamini kwa uongo wote uliokuwa ukiongea na wakaamini kuwa ni ukweli. Sasa kama ulijua nimefanya hivyo, why utume watu wawe wananisumbua kukuombea msamaha, alafu ukiwa mbele ya kamera unaongea utumbo? Please, nakuomba sana, heshima ifuate mkondo wake. Mimi nao nina maisha yangu na nimesha hata kukusahau, cause ninaye nimpendaye, ananipenda sana na ninampenda, twapendana sana. So move on na unisahau tafadhali. Na wewe Steve Nyerere, naomba iwe mwanzo na mwisho kuwa unanipigia simu na kuniambia ujinga wowote unaomhusu Wema. Please, akitaka kuomba huo msamaha anaokesha akiwatuma, basi aitishe waandishi wa habari, aongee mbele yao na akiri makosa yake yote mbele ya waandishi wa habari, ili watu wajue ukweli wote na waweze kujua ni nani wa kulaumiwa, na sio awe anaongea mengine kwenye media huku nyuma ya pazia anaomba msamaha. No, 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 sitaki upuuzi. Akawa ameandika vile. Huyu bwana anaitwa Official PCK. Ukienda katika Instagram page yake utakuwa umemuona, utaona posti zake na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akiposti. Huyu bwana ni promoter wa muziki, kwa sababu nimeona akiwa anapromote show za wasanii tofauti tofauti. Amewahi promote show ya Alikiba alivyoenda Uganda, show ya Diamond Platnumz alivyoenda Uganda, lakini pia show ya Harmonize amewahi kuwa karibu pia na Harmonize. Kipindi kile Harmonize ametoa Uno na alipoenda kuperform Uganda alikuwa naye.
Bwana Official PCK. Sasa Official PCK ameamua kumchana Wema na kumwambia kwamba ukiwa unafanya interview unajionyesha kwamba mimi nilikudhurumu, sijui nilikuibia milioni 40, sijui ilikuwaje, lakini nyuma ya pazia umekuwa ukiniomba msamaha, ukiniomba radhi. Sasa mimi sitaki kurudiana na wewe, nina mwanamke wangu ananipenda, tunapendana sana, naomba umove on na unisahau, sitaki mazoea. Kwa inavyoonekana Wema Sepetu anambembeleza Official PCK waweze kurudiana, lakini Official PCK tayari ameshakuwa na mahusiano yake toka mwaka 2018, mambo yao ndo yalitokea. Leo hii Official PCK anamuulizaje Wema? Ina maana miaka miwili hujaacha tu kunizungumzia kwenye media? Ukiitwa kwenye media lazima unizungumzie. Kwa nini usikae kimya na maisha mengine yaendelee? Mimi nilipokuwa nikiitisha press conference ulikuwa unanisihi na kuniambia kwamba nitulize jazba, nisiongee na waandishi wa habari, nitakuumbua. Leo hii mbona unanifuatilia? Kwa hiyo inavyoonekana bwana, hapa katikati kuna mengi ambayo yanaendelea. Kwa mujibu wa Wema Sepetu, katika story ambayo tulikuletea wiki mbili zilizopita, Wema alitufahamisha kwamba yule mwanaume ni miongoni mwa wanaume ambao wanajutia kuwa nao katika maisha yake, kwa sababu ni mwanaume fulani tapeli ambaye alikuja katika maisha yake kumtapeli, na anahisi alitumwa na mtu na alimroga pia, kwa sababu si mwanaume wa hadhi yake. Kwa mujibu wa Wema, anasema kudate na yule mwanaume alijikuta amedate naye, amempa kila kitu, yani wamekuwa wapenzi, kwa sababu walikuwa wapenzi, kitendo ambacho Wema anasema kwamba huwa akikaa akijifikiria anabakia mdomo wazi na kujiuliza kwa nini ilikuwa vile, kwamba kwa nini mimi nilidate na yule mwanaume, mbona hafanani na mimi? Na Wema ndipo ambapo anasema kwamba yule mwanaume alimroga, si akili yake. Sasa Wema anasema yule mwanaume alimuibia zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania kutokana na tekniki ambazo alikuwa akizitumia kwamba tutafanya biashara ya madini. Nakumbuka mara ya kwanza alimwambia nataka nikuongezee dola ili ukienda kuemea mzigo wako China uweze kuongezea kuchukua biashara. Wema akakopa pesa, akashindwa kumtumia kwa wakati, akamwambia kopa, ukirudi Tanzania nitakupatia. Wema aliporudi Tanzania akamwambia nataka tufanye biashara ya madini, njoo Arusha, mimi na mgodi wangu, tukutane hoteli fulani. Wakaenda wakakutana, akampa Wema mzigo wa madini, anakuja kuuza Dar es Salaam. Baada ya kufika Wema Dar es Salaam akaambiwa usipeleke huo mzigo hotelini, kuna mzigo unabidi usubiri kutoka Burundi ambao ukiongezea hapo utapata dola 300,000. Kwa hiyo Wema akahisi atakuwa na pesa nyingi sana, alafu tutagawana pasu kwa pasu. Mwisho siku akamwambia ule mzigo wa Burundi unahitaji pesa nyingine ili uweze kutoka Burundi ufike Tanzania, na hapa mimi sina pesa, unaonaje utoe pesa yako utume Burundi ili mzigo uje? Wema akatoa pesa kwenye mfuko wake akatuma. Mwisho siku ndo zile pesa ambazo Wema aliibiwa, anasema zikafika milioni 40, kwa sababu alikuwa akiombwa milioni 5, milioni 10, si anampa, si ni baby. Lakini mwisho siku mitihani iliyomkumba Wema ndo hiyo. Kwa hiyo Wema alieleza mambo mengi sana kuhusiana na huyu bwana, lakini huyu bwana ameona amchane Wema. Kwa nini Wema ameendelea kumzungumzia katika kila interview ambayo anaifanya, wakati kumbe Wema ndiye aliyevujisha zile picha? Kwa hiyo Official PCK pia anaeleza wazi kwamba Wema ndiye aliyevujisha zile picha, si yeye. Wema ndiye alimtumia Chakubanga. Chakubanga ni miongoni mwa peji ambazo za udaku ziko kule Instagram. Kwa hiyo Wema ndo alimtumia Chakubanga aziposti, azivujishe. Alivyoona Chaku anavujisha, naye akaamua kuchukua zingine akaposti kwenye Instagram page yake akasema my future husband. Umeona? Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea kati ya Wema na huyu bwana Official PCK, lakini kwa mujibu wa Wema Sepetu anajuta kuwa naye katika mahusiano. Bwana Official PCK amemwambia Wema amkome, ana mwanamke wake mwingine, wanapendana, wameridhiana na wanapendana haswa. Sasa Wema kwa nini hataki kumove on, kuendelea kumfuatilia mwanaume wa watu? Bwana Official PCK anasema Wema mkome, Wema, Wema una nini? Mambo ni mazito, ngoja tuone Wema ataandika kitu gani. Lakini bwana Official PCK katika Instagram page yake ameandika hivyo, alafu aka turn off comment, hakutaka watu waweze kucomment, awe ni Wema Sepetu, sijui Steve Nyerere, sijui Aunty Ezekiel, kwa sababu anasema ndio watu ambao wamekuwa wakitumwa kumwombea msamaha Wema. Steve Nyerere, Aunty Ezekiel pamoja na Petit Imani wa kuache, kwa sababu pia ni watu wa karibu na Wema. Yaweza kuwa kweli au uongo, mimi naye tufahamu, lakini alichokiandika bwana Official PCK ndicho hicho ambacho nimekuletea. So drop comment yako utuambie kwa upande wako katika story iliyopita tulivyokuelezea kuhusiana na kile alichokizungumza Wema, lakini pia na upande ambao amezungumza bwana Official PCK. Yapi maoni yako? Drop comment, tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.